Sababu tuna mikopo mingi pale halmashauri, lakini tumeshindwa kuisimamia. Na katika makubaliano yangu mimi na yeye mheshimiwa diwani, kitengo cha mikopo ataisimamia yeye diwani mwenzangu. Kwa sekta ya mikopo nimemwachia yeye, atakuwa anaizungumzia na kuifuatilia na kuiwekea utaratibu namna gani ambao tunaweza kupata vijana wetu wakapata ile mikopo, wakina mama wakapata mikopo. Ataizungumzia na pesa ziko, tumeambiwa ataelezea, sitaki kumaliza kama ataelezea yeye mwenyewe vizuri. Kwa hiyo niombe, tutakuwa na utaratibu na mwenzangu diwani, sitataka tuachane, tutakuwa na utaratibu wa kuweka siku za kazi. Kama mimi nitajipangia nitakuwa Jumanne na Ijumaa kuanzia saa 5, na yeye diwani naye atasema siku yake anayekuwepo ofisini ili aweze kuwahudumia wananchi, sababu wote ni madiwani na tunapaswa kuwahudumia nini wananchi. Naomba tutakuwa sio tofauti, kwa sababu tunaingia kwenye baraza wote kwa pamoja, yale tunayafanya tunaamuliwa kwa pamoja, hayana siri. Hakuna kikao cha baraza la UW ya kina mama na baraza la madiwani wa kata. Baraza ni hilo moja, na kama kuna kitu kinapangwa, hakuna kinachomficha kinachofanyika bila yeye kukijua. Kwa hiyo nimesema lazima tufanye kazi wote kwa ushirikiano, na wananchi pia walitambue hilo kwamba diwani kupitia kina mama ana majukumu gani, ataeleza na atatoa kuwahudumia wananchi jinsi inavyostahili. Kwa hiyo niwaombe sana, tutakuwa na swala hilo la miradi, lakini pia kuna changamoto kubwa watendaji kwenye swala la usalama. Cha kusema usalama wa wananchi umekuwa shida kwenye mitaa yetu, sijui nikisema baadhi au yote, lakini hali sio nzuri watendaji, na tunaelekea sikukuu za Christmas. Naomba tunataka tuje tukae, nitapita kila mtaa, nikutane na kamati zile za mitaa na wenye viti na wale wadau wote wanaohusika na masuala ya maendeleo katika mitaa, hasa tukiangalia swala la ulinzi na usalama. Tukae tukabuni utaratibu gani ambao tunaweza kuhakikisha ulinzi unafanyika kwa ubora wa zaidi, ili tuhakikishe mitaa yetu basi inakuwa katika amani. Kuna baadhi, kwa mfano mtaa tu wa Engo, kuna watu ambao baadhi tumeshaongea nao wadau, ni namna kuja kukutana nao, wako tayari kukaa kuweza kuchangia walinzi wa kulipa. Na kuna watu ambao tukiwashika kwenye mitaa hiyo, anaweza kwambia mimi nitamlipia mlinzi mmoja hapa, mwingine atakwambia nitalipia walinzi wawili. Tayari tunaweza kuandaa utaratibu mzuri bala kuliko kukimbizana na hao shilingi 1000 moja mpaka tukusanye, inakuwa shida. Lakini tukiongea na wadau vizuri, unaweza ukashangaa hilo jambo likabebwa na watu wachache, ukashangaa mtaa unakuwa na ulinzi imara. Sikatai kwamba wale wa shilingi 1000 wasiendelee kufuatwa, wataendelea kufuatwa, lakini tu na bonus yenye nguvu, yenye uhakika kuweza kuwapata hela kwa haraka kwa kipindi ambacho unaendelea kujikusanya, unaendelea kuweka hali nzuri. Kwa hiyo ni utaratibu ambao unakuja nao pia, tutahakikisha ile mitaa mingine, mheshimiwa watendaji, haina silaha. Natamani kuwa kata yangu yote tulinde katika utaratibu wa kisasa, ulinzi ambao unakubalika. Na ajenda yangu watu wanaiona tu, nilikuwa nazungumza kwenye kampeni, mimi sizungumzi swala utani. Natamani pia tu tunafunga system kamera, mheshimiwa mtendaji. Tuna shule hizi, taasisi zinashindwa kufunga system camera. Ofisi ya kata hapa inashindwa kufunga system camera. Kwa nini? Tutaanza na ngazi ya serikali kuhakikisha taasisi zote za serikali zimefunga nini? System camera. Kuhakikisha usalama unakuwepo. Leo matukio kama haya juzi, leo ungekuwa unaona ni kina nani walikuwa wanafanya nini? Wanafanya. Na ulinzi wa kwanza, mheshimiwa watendaji, hatuwezi kuna ofisi nzuri tuweke hivi haina mlinzi au ina mlinzi, tunakwenda kulala, hakuna kitu ambacho tunaweza kukumonitor. Tukifunga sisi kamera kwa mtendaji, Tunakurekodia ambao unakuwa una control kwenye simu yako. Unaona ofisi yako inafanyika nini, watumishi wako wanafanya nini saizi huko kule jiji, unaona kweli huduma ya ofisi yako inaendelea. Hata mimi diwani nitaongea, labda nitakana angalia pale.